Pongezi na shukrani kwa Wizara ya Elimu, kwa Waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuweza kuandaa maonyesho haya na kuleta katika mkoa wa Tanga na wilaya ya Tanga. Nipende kuchukua nafasi hii kuwaalika wananchi wa Tanga, na ukitilia maanani kwamba Tanga hatuna chuo kikuu hata kimoja. Sasa ni bahati iliyoje ambayo tumeletewa maonyesho haya ambayo yameshirikisha vyuo vikuu vyote na taasisi mbalimbali za elimu za ubunifu, ambao ni waombe wananchi wa Tanga mje kwa wingi, mlete watoto wenu. Kuna fursa mbalimbali, kuna fursa za kujiunga na vyuo mbalimbali, mtapata taratibu. Tuna bodi ya mikopo wako hapa, lakini tuna vyuo vya ufundi ambavyo viko hapa. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee kwa wananchi wa Tanga, niwaombe mje mjionee. Lakini pia kwenye vyuo Tanga tunahitaji vyuo vikuu. Ni nafasi ya pekee mje muonane na sisi tuweze, kama mna nia ya kuanzisha vyuo, tuweze kuwaelekeza na kuanzisha, kuwapa maeneo ya kuweza kuanzisha vyuo. Wananchi wa Tanga tumekuwa na vilio vingi sana kwenye mitandao kila siku, hatuna chuo kikuu, hatuna chuo kikuu. Bahati imekuja sasa, wananchi njooni, tuulize maswali, tupate elimu, ni nini kinachotukwamisha, tufanye nini kuweza kupata hivi nafasi za vyuo vikuu. Sisi sasa vyuo vikuu mwanzisha hata kabla ya kujenga. Tuna wananchi wengi sana, Tanga inapanuka, ina wafanyakazi wengi wanashindwa kujiendeleza, hasa katika level ya masters na hata digrii za kawaida, kwa sababu hata waajiri hawatoi ruhusa ya muda mrefu. Lakini mkiwa na vyuo hapa itamsaidia mtu, atafanya kazi jioni, ataenda chuoni. Wananchi tuweze kujifunza, wawekezaji, lakini na sisi wenyewe katika vikundi mbalimbali tuweze kupata, tujue tunakokwenda. Tuna viwanda sasa hivi, tuna bomba la mafuta, bandari imepanuliwa, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ameweza kutupanulia mashamba yenyewe yameendelea. Kwa hiyo ni nafasi pekee ya kuja kujifunza elimu, ujuzi na ubunifu. Ukiangalia mitaala yetu inapokuja, mtaona kuna matumizi ya gesi, kuna magari ambayo yanatumia gesi. Ni nafasi ya pekee hata wawekezaji mje mjifunze kuweza kutumia magari hayo ya gesi. Ni siku ya ufunguzi ambayo hata mgeni rasmi katika ufunguzi atakuwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Mkenda. Lakini kufunga itakuwa tarehe 31 ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa ndo mgeni rasmi. Waombe sana wananchi wa Tanga mjitokeze kwa wingi. Imekuwa ni bahati ya pekee hasa kwa mwaka huu tumekuwa na viongozi wengi wa kitaifa na maadhimisho mengi yamekuwa yakifanyika hapa Tanga. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wananchi mjitokeze kwa wingi. Kwanza tutapata ujumbe kutoka kwa viongozi wetu, lakini ni faida kwetu hasa kwa watoto wetu, na hasa tukiangalia kwamba elimu ya sekondari, elimu katika Tanzania ilianzia Tanga. Kwa hiyo tuenzi hilo.